Wachambuzi mmekuwa na mkitofautiana kwenye baadhi ya vitu kutokana na mitazamo mliokuwa nayo. Jana kwenye Sports Extra ya Clouds FM, Priva Abiudi Shayo alisema mchezaji pekee ambaye anaweza kumweka Ibrahim Ajibu benchi katika nchi hii ni Clatous Chota Chama pekee. Pengine wewe kwa upande wako unakubaliana na kauli ya Priva, na kama haukubaliani nayo ama unakubaliana nayo, tupe
Mimi unajua napata ukakasi kwa sababu unapomzungumzia Clatous Chama, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, Zambia ambayo ina watu kama kina Patson Daka, ina watu kama kina Mwepu, ina wachezaji wengi ambao ni top quality. Kwa hiyo huyu kwanza Chama wa timu ya taifa, then nakuja kumchukua Chama klabu ya soka ya Simba. Aliperform kwenye Premier League, akaperform kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akapata nafasi ya kwenda Berkane ambapo pia anaendelea kuperform. Kwa hiyo unapomchukua Chama, unaposema katika ubora wake Ajibu anaweza kawekwa nje na Chama, then natakiwa turudi nyuma sasa kutazama kwamba okay, Ajibu alipokuwa katika ubora mkubwa alifanya kitu gani? Sema alikuwa na 10 plus goals ndani ya Yanga na 10 plus assist. Kingine cha ziada manake tunahitaji kukitafuta. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tu Ajibu ni mchezaji bora kwa Tanzania, lakini hatupaswi kwenda mbali na kusema kwamba Ajibu akiwa katika ubora mtu akumweka nje ni Chama pekee. Mbona Simba Chama hakuwepo na Ajibu alikuwa anakaa benchi? Chama si aliondoka kwenda Berkane, mbona Ajibu hakuwa akicheza?
pengine labda hiyo iko kiwango kinachozungumziwa hapa hakukionesha katika uwanja wa mazoezi.
Kwa hiyo maana yake hiyo kauli inakuwa inaishi bado au haiishi tena?
Kauli ya Priva ni kwamba Ajibu akiwa bora katika uwanja wa mazoezi, lakini pia akipewa nafasi kwenye mechi, basi kwa kiwango chake kile ambacho tumekifahamu, umezungumzia 10 plus assist, 10 plus goals akiwa Yanga, kwa taifa hili la Tanzania kiungo pekee ambaye anaweza kumweka nje ni Chama. Nilikuwa nataka tathmini yako hapo kwamba unakubaliana naye ama vipi?
Ukisema kiwango bora mazoezini, akipewa nafasi uwanjani, hakuna kocha ambaye atamwacha mtu anaonesha kitu mazoezini. Ajibu alikuwa, unajua shida ya Ajibu ni talent kubwa sana, lakini ana vitu tu vichache ambavyo nafikiri ni zile basics sasa za mpira. Sababu mpira unahitaji heshima yake. Yaani wewe unaweza kuwa mchezaji mkubwa una kipaji kikubwa, lakini hauheshimu mpira. If you don't respect football, sidhani kama itafika wakati wewe mpira utakupa heshima. Kwa hiyo unapozungumzia hiyo kauli, maana yake ni kwamba unabidi ujaji professional attitude ya Ajibu. Je, ni professional? Anaishi kiprofessional? Sababu unaweza kuwa professional lakini you don't live as a pro. Si ndio? Kuna professional, professionality na professionalism. Vitu vitatu ndani ya kitu kimoja ambacho kinazungumzia weledi. Kwa hiyo to me nafikiri Ajibu tuishie tu kusema ni mchezaji bora. Kuna form and class. Form is temporary but class is permanent. Yaani kiwango, hata leo hii wewe unaweza kuwa unafanya interview kali sana, lakini ukaishia tu kuwa na kiwango bora, lakini huna daraja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unafanya, kuna mtu amefanya zaidi kama wewe miaka 15 nyuma. Yaani mwaka wake wa 15 anafanya interview. Kwa hiyo kiwango, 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 kiwango ndio kinakuja kutengeneza daraja. Consistency ile. Kwa hiyo is Ajibu consistent? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ishie tu kusema kwamba ni moja kati ya wachezaji waliokuwa na kiwango bora sana. Moja wapo kwa labda kwamba unaweza ukamweka hapo nyuma ya Chama kwa katika wachezaji waliokuwa katika kiwango bora. Ajibu akiwa katika kiwango chake bora, then Chama nyuma ya Chama, lakini sio katika daraja. Kwa sababu akiwa katika kiwango chake bora Ajibu alishawahi kuwa na numbers kama ambazo Chama aliwahi kuwa nazo ndani ya Simba msimu uliopita, 15 assists, si ndio, ndani ya msimu mmoja. Na Ajibu na alishawahi kupiga hizo assists akiwa ndani ya Yanga. Lakini baada ya hapo haikutokea tena. Kwa hiyo tuseme kiwango, lakini sio daraja. Daraja kaka ni la muda mrefu linatakiwa.